Furaha ni uchaguzi.
If someone is not happy,
Kama mtu hana furaha,
if they do not have joy,
kama hawana furaha
if they do not have contentment,
na hawaridhiki,
it is their own fault.
ni kosa lao.
Turn your Bibles to Psalm 34.
Fungua Biblia yako katika Zaburi ya 34.
Psalm 34 is unique in a number of ways.
Zaburi ya 34 ni ya kipekee kwa mara kadhaa.
One is it is an acrostic psalm
Acrostic.
where you've got the 22 letters of the Hebrew alphabet.
Okay. Moja kati ya hayo ni kwamba ni zaburi ambayo imeendana na mtiririko katika mtindo wa alfabeti za Kiebrania.
There are a number of psalms that are organized this way.
Kuna zaburi kadhaa ambazo zimepangwa kwa mtindo huu,
And Psalm 119
na Zaburi ya 119
has 8 verses that all start with the first letter of the Hebrew alphabet.
ina aya 8 ambazo zinaanza na herufi ya kwanza ya Kiebrania, lugha ya Kiebrania.
That first letter of the Hebrew alphabet is pronounced Aleph.
Hiyo herufi ya kwanza ya lugha ya Kiebrania inatamkwa Aleph.
Everybody say Aleph.
Kila mmoja aseme Aleph.
See, we're speaking Hebrew.
Sasa mnazungumza Kiebrania, unaona?
And then you have 8 more verses that start with the next letter, which is Bet.
Alafu kuna aya nyingine 8 ambazo zinaanza na herufi ya pili ya Kiebrania ambayo inatamkika Bet.
And then so it goes in Psalm 119.
Kwa hiyo inaendelea namna hiyo katika hiyo sura ya 119.
In verse 34, every verse starts with the new letter of the alphabet.
Na in chapter 34?
Yeah, 34.
Yeah. Katika hiyo sura ya 34, kwa hiyo kila aya inaanza na alfabeti hizo au herufi hizo.
Why did God inspire the writers to write this way?
Kwa nini Mungu alimvuvia huyu mwandishi aandike katika mtindo huu?
One reason
Sababu mojawapo
is that it is easy to memorize the entire psalm.
Sababu mojawapo ni kwamba itakuwa rahisi kuweza kukumbuka ule wimbo.
A second reason
Sababu ya pili
is that it is covering the subject from beginning to end.
Hii inafanya kuwa lile somo liwe na mwanzo na mwisho.
So what is the subject of Psalm 34?
Sasa somo katika Zaburi ya 34 ni ipi?
Contentment.
Ni kuridhika ama kutosheka.
And this psalm, if we will pay attention,
Na Zaburi hii, ikiwa tutaizingatia,
will give us the reasons why we should be content.
itatupa sababu ya kwa nini tunapaswa kuridhika.
Because the world tells us that we will be content
Kwa sababu ulimwengu unatuambia ya kwamba tutaridhika ama kutosheka ikiwa tutakuwa na fedha nyingi, ikiwa tutakuwa na afya nzuri,
if we have more money, if we have good health, if we have a nice house.
ikiwa tutakuwa na nyumba nzuri.
But yet the Bible says all of those things are shallow.
Lakini Biblia inasema mambo hayo yote ni kitu kidogo sana.
Those are not going to bring true contentment.
Hayo yote hayataleta maridhio ya hakika ya kweli.
So what does bring contentment?
Sasa nini ambacho kitaleta huku kuridhia?
This psalm is going to help answer that question.
Hii Zaburi inakwenda kujibu swali hilo.
Another aspect about Psalm 34 that is unique,
Jambo lingine ambalo ni la kipekee katika Zaburi hii ya 34,
it is one of 14 historical psalms.
ni moja kati ya Zaburi 14 za kihistoria.
So we have 14 psalms that are based upon a historical event.
Kwa hiyo tunazo Zaburi 14 ambazo zinatokana na matukio ya kihistoria.
David has Fled Jerusalem.
Kama again, sir?
He has fled Jerusalem.
Yes, Daudi, tunaona Daudi amekimbia kutoka Yerusalemu
He is fearing for his life.
na anahofia maisha yake.
He's had to leave his best friend, Jonathan.
Alitakiwa kumwacha rafiki yake mkubwa Jonathan.
He was betrayed by a man named Doeg.
Alisalitiwa na bwana mmoja huyu anaitwa nani?
And he had to flee for his life to the land of the Philistines.
Na alipaswa kuikimbia nchi yake aende katika nchi ya Ufilisti.
Now, Brother David just talked about David and Goliath.
Sasa ndugu David Kalaba amezungumza kuhusu Daudi na Goliati.
So David has a history with the Philistines.
Kwa hiyo Daudi ana historia na hawa Wafilisti hao,
And it is not a good one.
na sio historia nzuri.
David is enemy number one to the Philistines.
Daudi ndio adui namba moja wa Wafilisti,
But he fears for his life,
lakini anajihisi katika maisha yake.
and so he flees to the land of the Philistines.
Kwa hiyo anapotaka kunusuru maisha yake anakimbilia katika nchi hiyo hiyo ya Wafilisti.
When the king hears that David is in his land,
Pindi mfalme aliposikia kuwa Daudi yupo katika nchi yake,
David knows he is now in trouble.
sasa Daudi akajua sasa nimeingia katika shida.
And so David decides that he is going to pretend to be a madman.
Kwa hiyo Daudi sasa akaona, aha, sasa nitaigiza kuwa kichaa.
He acts like a madman.
Akaigiza kama kichaa.
He's foaming at the mouth.
Akawa anajitapikia tapikia tu, anajitoa toa mate.
And the Philistine king,
Na yule mfalme wa Kifilisti
whose name is Achish,
ambaye jina lake lilikuwa ni Achish,
says, I have no reason to fear this man. He is a madman.
akasema, sina haja tena ya kumhofia huyu bwana, ni kichaa tu.
So David's plan works.
Kwa hiyo mpango wa Daudi ukafanya kazi,
And he is able to flee from the Philistines to the cave of Adullam.
na akaweza sasa kuwakimbia vile vile hawa Wafilisti.
Maybe when David was in that cave,
Inawezekana wakati Daudi akiwa katika pango lile
he wrote Psalm 34.
aliandika Zaburi ya 34.
We know the background to this psalm,
Tunajua usuli ama historia ya Zaburi hii
which makes it even more amazing.
ambayo tunapoitafakari hiyo inastaajabisha mno.
Knowing this historical context
Tukijua muktadha wa kihistoria wa sura hii
and knowing that it is a psalm that goes from beginning to end of the alphabet,
na tunavyofahamu kiherufi ni Zaburi ambayo inaanza tangu mwanzo na kuwa na mwisho sawia.
it is going to teach us how we can have genuine happiness,
Inatufundisha ni kwa namna gani tunaweza tukawa na furaha iliyo thabiti au halisi
genuine contentment,
na kuridhika harithi
no matter what happens in our life.
bila kujali nini kinatokea katika maisha yetu.
It breaks down the following ways.
Na hii inagawanyika katika njia zifuatazo.
Verses 1 through 3
Aya ya kwanza mpaka ya tatu
describe that happiness is by keeping our focus on God.
inazungumza kwamba furaha yetu ni pale tunapomtazama Mungu.
He says, I will bless the Lord at all times.
Anasema nitamhimidi Bwana kila wakati.
He recognizes the lordship of God,
Anamtambua kwamba Bwana ndio kiongozi.
and he's going to praise him and offer gratitude to him.
Anakwenda kumshukuru na kumsifu.
But do you find it amazing
Je, unaona hajabu kiasi gani hapa?
that he says he's going to do this at all times?
Anasema ya kwamba anakwenda kufanya hivi kila wakati.
He had to flee from Jerusalem.
Yeye alitakiwa Kuikimbia Yerusalemu.
He was in danger in his life with the Philistines.
Maisha yake yalikuwa yako hatarini kule kwa Wafilisti.
He was facing death in both places.
Alikuwa anakabiliana na kifo kule Yerusalemu, hata huku Ufilistini,
But yet he's going to praise the Lord at all times.
lakini bado anaendelea kumsifu Bwana wakati wote.
But that is the strength of the faith of David.
Hiyo ndiyo nguvu ya imani ya Daudi.
He says, "His praise shall continually be in my mouth."
In which verse?
Second line of verse 2, Verse 1.
Okay, okay. Oh, okay. Anasema sifa zake zi kinywani mwangu daima.
David doesn't just speak well of God once in a while.
Ni Daudi sio kwamba tu anamzungumzia Mungu vizuri mara moja moja tu,
He praises God all the time.
anamsifu Mungu wakati wote.
He says in verse 2,
Anasema katika aya ya pili,
"My soul shall make its boast in the Lord."
katika Bwana nafsi yangu itajisifu.
Now David could boast in himself.
Daudi angeweza kujisifu yeye mwenyewe.
He defeated Goliath.
Alimwangusha nani? Goliati.
He was the one that killed the lion and the bear.
Alikuwa ndio yeye pia aliyeua yule nani dubu pamoja na simba.
He was one that was king over Israel.
Na yeye ndiye alikuwa mfalme pale Israeli.
He could boast in himself.
Angeweza kujigamba, kujisifu yeye mwenyewe.
And I suspect that every single one of us here have something that we could boast about.
Na nikiangalia naona kila mmoja wetu analo jambo la kujisifu.
David says, "I'm not going to do that.
Lakini Daudi akasema mimi sitafanya hivyo.
I'm going to boast in the Lord."
Anasema nitajisifu katika Bwana.
But he's going to boast in the Lord that let him be captured.
Lakini je, anakwenda kujisifu katika Bwana ambaye alimuacha yeye akamatwa?
He's going to boast in the Lord that made him flee from Jerusalem.
Anakwenda kujisifia Bwana ambaye alimuacha akimbie kutoka Yerusalemu?
But see, David was one that saw the big picture.
Lakini unaona Daudi alikuwa ni mtu ambaye anatazama kwa mapana.
He did not let individual events
Hakuacha ile matukio tukio moja moja
distract his love for God.
liondoe upendo wake kwa Mungu.
All of us need to learn that same lesson.
Kila mmoja wetu anapaswa kujifunza somo hilo.
We need to remember the big picture.
Tunatakiwa kukumbuka au kutazama kwa mapana.
And the big picture is that we're serving the great God.
Na picha pana hapa ni kwamba tunamtumikia Mungu aliye mkuu.
I love that with the G's in 145.
Napenda hiyo kwa Yesu. Kama jinsi
That the 5 points that all start with G that David just did.
Okay. Oh. Napenda kile alichokizungumzia ule mtiririko aliozungumzia ndugu Kalaba kuhusu ile herufi G, zile G ngapi alizitaja zile? G nne. Aha. Kwa Kiswahili zinakuwa U nne.
He says in verse 3, "Oh, magnify the Lord with me.
Katika aya ya 3 anasema mtukuzeni Bwana pamoja nami,
Let us exalt his name together."
na tuliadhimishe jina lake pamoja.
You see, David finds contentment
Unaona Daudi hapa alipata kule kuridhika
in exalting God, not himself.
kwa kumtukuza Mungu, sio kwa kujitukuza yeye mwenyewe.
As we move to the second section,
Tunapokwenda katika eneo lingine, fungu lingine,
verses 4 through 7.
aya ya 4 mpaka ya 7 pale.
Contentment is found in answered prayer.
Kuridhika kunapatikana katika maombi.
He said, "I sought the Lord and he answered me.
Anasema nilimtafuta Bwana akanijibu,
He delivered me from all my fears."
akaniponya na hofu zangu zote.
Was David afraid of Absalom?
Je, Daudi alikuwa anamuogopa yule nani? Absalom?
Was David afraid of the Philistines?
Je, Daudi alikuwa anawaogopa Wafilisti?
Yes.
Ndiyo.
But he was one that had a trust in God,
Lakini alikuwa ni mtu anayemwamini Mungu,
knowing that God was going to deliver him.
akijua ya kuwa Mungu atamuokoa.
Now, some people would say,
Sasa watu wengine wanaweza kusema
David delivered himself.
Daudi alijiokoa mwenyewe.
David was the one that fled Jerusalem.
Daudi ndio yeye mwenyewe alikimbia kutoka Yerusalemu, aliepuka matatizo.
He escaped trouble. David was the one that pretended to act like a madman before the Philistines.
Daudi ndio yeye aliyekuwa anaigiza ili kusudi ajiokoe na Wafilisti.
So we would say, well, David delivered himself. God didn't deliver him.
Kwa hiyo unaweza kusema kwa sababu hiyo Daudi alijiokoa yeye mwenyewe, sio Mungu aliyemwokoa.
But David knows better than that.
Lakini Daudi anajua zaidi kuliko hivyo.
David knows that God works through our efforts.
Daudi anajua ya kwamba Mungu anatenda kazi kupitia nini? Juhudi zetu.
When we try to do what's right
Tunapojaribu kufanya kilicho chema
and our heart is serving God,
na mioyo yetu inamtumikia Mungu,
then He is going to deliver us.
basi yeye Mungu atatuokoa.
Matter of fact, he says in verse 5
Anasema hilo katika aya ya 5.
that those people that look to God,
Anasema watu wale waliomtazama Mungu
their faces shall never be ashamed.
wakamwelekea macho yake wakati wa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya.
They're not going to be ashamed because God will not make them ashamed.
Hawataona haya kwa sababu Mungu hatawafanya waone haya.
This isn't just describing a relationship between David and God.
Hiyo si tu kuelezea mahusiano kati ya Daudi na Mungu.
This is describing a relationship between you and God.
Hii inaelezea pia mahusiano yaliyopo baina yako na Mungu.
Every one of us
Kila mmoja wetu hapa
will never be ashamed.
kamwe hatutatahayarika
On the day of judgment,
katika siku ya hukumu.
there will be billions of people standing before God.
Kutakuwa kuna mabilioni ya watu wamesimama mbele za Mungu,
And Jesus is going to be standing next to us,
na Kristo atakuwa atasimama pale kando yetu
and he will say that we were faithful,
na atasema, ninyi mlikuwa waaminifu
that we confessed him before men.
na tulimkiri yeye mbele za watu,
And when we confessed him before men,
na tulipomkiri yeye mbele za watu,
he will confess us before the Father.
basi na yeye atatukiri sisi mbele za Baba yake.
We're not going to be ashamed.
Kamwe hatutatahayarika.
We're going to be so proud of ourselves for following Jesus.
Tutajivunia mno sisi wenyewe kwa kitendo cha kumfuata Yesu.
Verse 6, he says, this poor man cried and the Lord heard him.
Aya ya 6 inasema maskini huyu alilia, Bwana akamsikia, Bwana akasikia.
That man that he's describing
Huyo mtu anayeelezewa hapo
is David describing himself.
ni Daudi, anajielezea yeye mwenyewe,
And God was the one that saved him.
na Mungu ndiye aliyemuokoa.
He sees in verse 7 the angel of the Lord encamped around him.
Katika aya ya 7 anasema malaika wa Bwana hufanya kituo.
Spiritual people see things with spiritual eyes.
Watu wa kiroho wanaona mambo ya kiroho kwa macho ya kiroho.
David could see that God was with him.
Daudi aliweza kuona ya kuwa Mungu yu pamoja naye.
Maybe the Philistine soldiers had him surrounded.
Kama gani sasa?
The Philistine soldiers might have had him surrounded.
Yeah. Inawezekana labda majeshi ya Kifilisti yamemzunguka,
But God was protecting him and he knew it.
lakini Mungu alikuwa akimlinda na alijua hilo.
So with this second section,
Sasa katika hili fungu la pili, hii sehemu ya pili hapa,
we see the value of contentment because God does hear our prayers
tunaona thamani ya kuridhika kwa sababu Mungu anasikia maombi yetu na anajibu maombi hayo.
and he answers those prayers. And then the third section,
Kisha sehemu ya tatu,
verses 8 through 10,
aya ya 8 mpaka ya 10,
contentment is found in the goodness of the Lord.
kuridhika kunapatikana katika wema wa Mungu.
David sounds like 145, does it not?
Hiyo nilitoka hiyo.
Says the Lord is good.
Anasema Bwana ni mwema.
How blessed is the man who takes refuge in him.
Anasema onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini.
Do you sing the song, Count Your Many Blessings, Name Them One by One?
You sing that song? When we sing the song, Count Your Many Blessings,
Tunapoimba wimbo gani wewe?
we should really do that.
Kwa Kiswahili tunao wimbo huu? Hatuna. Je, ni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Huo wimbo.
That's it.
Eh? Tunao, we have it in Swahili. I was trying to make sure.
We should count our many blessings.
Kwa hiyo tunatakiwa kuhesabu baraka nyingi kiasi gani tunazo.
We should name them one by one.
Tunatakiwa kuzipa majina baraka hizo.
Spiritual people recognize how God has blessed them.
Watu wa kiroho wanatambua ni kwa kiwango gani Mungu amewabariki.
And that's what David is saying here in verse 8.
Na ndicho anachokisema Daudi hapa katika hii aya ya 8.
When you take time to count your blessings,
Unapochukua muda wako na kuhesabu zile baraka,
you are going to recognize that God is good,
utagundua ya kuwa Mungu ni mwema,
that He has blessed you.
ya kwamba yeye anakubariki.
He says, verse 9, "Oh, fear the Lord, you his saints.
Katika aya ya 9 anasema mcheni Bwana enyi watakatifu wake,
For those who fear him, there is no want."
yaani wamchao hawahitaji kitu.
Notice in verse 4, David talked about having fears.
Angalia katika aya ya 4, Daudi alikuwa akizungumza kuhusu kuwa na hofu.
Then in verse 7, he talked about how the angel of the Lord encamps those who fear him.
Alafu katika aya ya 7 anazungumza kuhusu malaika wa Bwana hufanya kituo.
And then twice in verse 9, he mentions fear.
Alafu mara mbili katika aya ya 9 anatumia neno hili mcheni.
Then he'll talk about fear again in verse 11.
Kisha anazungumza kuhusu mcheni katika aya ya 11.
Jesus taught in Matthew chapter 10 that we should fear the Lord
Katika Mathayo sura ya 10 Yesu alifundisha kuwa tunatakiwa kumcha Bwana
because he has power that men do not have.
kwa sababu yeye ana nguvu ambazo wanadamu hawana.
Men can kill the body,
Wanadamu wanaweza kuua mwili,
but God has control
lakini Mungu ana udhibiti
of both the body and the soul.
wa yote mawili, mwili pamoja na roho.
So we need to fear the Lord.
Kwa hiyo tunatakiwa kumcha Bwana, na Daudi anafanya hivyo au alifanya hivyo.
And David does. But he sees the fearing of the Lord as a good thing,
Lakini unaona kumcha Bwana ni jambo zuri, jambo jema kabisa,
because those who fear the Lord
kwa sababu wale wamchao Bwana
are truly taken care of.
kwa kweli wanahudumiwa.
And that's what he means in verse 9.
Na hicho ndicho anachokimaanisha katika aya ya 9.
Those who fear him, there is no want.
Anasema wamchao hawahitaji kitu.
Then
Nyingine sasa inayofuata
verses 11 through 14.
aya ya 11 mpaka ya 14.
Contentment is found in genuine obedience.
Kuridhika kunapatikana katika utiifu halisi.
He says, "Come, you children, listen to me."
Anasema njooni enyi wana msikilize.
He's not using a word here that is referring to little kids,
Neno analolitumia hapa sio kwamba linawarejelea watoto wadogo wale,
but to those who are young in the faith.
lakini ni kwa wale walio vijana katika imani.
They need to be taught to fear the Lord.
Wanahitaji kufundishwa kumcha Mungu.
Have you ever noticed in Exodus chapter 20,
Umeweza kutambua katika kitabu cha Kutoka sura ya 20
when God brought the people to Mount Sinai,
Mungu alipowaleta watu karibu na mlima ule Sinai,
the mountain quaked.
ule mlima ule ulipoanza kutetemeka,
There was thunder and lightning,
kukawa kuna nini? Kukawa kuna radi na ngurumo
and the powerful voice of God spoke.
alafu na nguvu ya sauti ya Mungu aliyekuwa akinena,
And it made the people afraid.
na ikawafanya watu kuogopa.
And God explains there in Exodus chapter 20
Na katika hiyo Exodus, Kutoka sura ya 20 Mungu anaelezea hapo,
that he did this on purpose
alifanya hivyo kwa makusudi,
because he wanted them to fear him so that they would obey him.
kwa sababu alitaka watu wamuogope ili waweze kumtii.
When you're talking about someone that is young in the faith,
Unajua, unapozungumza kuhusu mtu mmoja ambaye bado ni mchanga au kijana katika imani,
they're looking forward to many years of being a Christian.
wanatazamia miaka mingi ijayo waendelee kuwa Wakristo.
But you also recognize that you want to be content.
Lakini pia utataka huyu mtu awe ni mtu wa kuridhika, unataka kuwa mwenye furaha.
You want to be happy. So in verses 13 and 14,
Kwa hiyo katika aya ya 13 na ya 14
he's going to give six commands.
anakwenda comment you say?
Commands.
Okay. Anakwenda kutoa maoni sita,
And those six commands are all impacted by the fear of the Lord.
na hayo maoni sita yanakwenda kuhusianishwa na kumcha Bwana.
If you want to have a good life,
Kama unataka kuwa na maisha mazuri, jambo la kwanza,
first of all, keep your tongue from evil.
uzuie ulimi wako na mabaya, aya 13.
Much happiness,
Na furaha zaidi,
our happiness and others' happiness,
furaha zetu na za wengine
has been destroyed by the misuse of the tongue.
zimekuwa zikiharibiwa kwa matumizi mabaya ya ulimi.
There are lies,
Kuna uongo, kuna kusengenya, kuna kudhihaki,
gossip, scoffing, discouraging words.
kuna maneno ya kukatisha tamaa.
Those things have hurt a lot of people
Mambo hayo yamewaumiza watu wengi
and kept them from having a good life.
na kuwazuia kutokuwa na maisha mazuri.
The second command,
Na maoni ya pili pale,
and your lips from speaking deceit.
uache mabaya ukatende mema. No, na katika ile aya 13, na midomo yako na kusema hila.
Talking about honest words are the best words.
Maneno ya kweli ni maneno bora zaidi.
No misleading,
Haumpotoshi mtu
no little white lies.
wala hata uongo kidogo tu hamna.
Paul would say in Colossians 3, verse 9,
Katika Wakolosai 3:9 Paulo anasema
that there should be no lying among brethren.
baina miongoni mwa ndugu hakupaswi kuwa na uongo.
We speak the truth to one another.
Tuambiane ukweli.
The third command
Na maoni ya tatu
in verse 14 is depart from evil.
aya ya 14, uache mabaya.
The Bible teaches us to flee evil
Biblia inatufundisha kwamba tuukimbie uovu.
in 1 Thessalonians chapter 5.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5
It teaches us to resist the devil
inatuambia kwamba tumpinge shetani
in the book of James.
katika kitabu cha Yakobo.
Jesus taught us to pray to God to deliver us from evil or deliver us from the evil one.
Yesu alitufundisha namna ya kuomba kwamba utuokoe na yule muovu.
If you want to be content,
Kama unataka kuridhika,
make a decision to stay away from evil in your life.
fanya maamuzi na ukae mbali na uovu katika maisha yako.
Then the fourth command
Hivi nasikia sawa sawa? Ni command au command? Na amri ya 4
is to do good.
ni kufanya mema.
God has the right to define what is good,
Mungu ana haki ya kusema ni kipi ni chema na kipi si chema,
because there are men that have presumed to speak for what is good.
kwa sababu kuna watu ambao wamedhani kuwa wanachozungumza ni chema.
I have an article that came from a news reporter in my files,
Katika makablasha yangu ni nayo makala kutoka kwa mwandishi mmoja,
and he is arguing that it is good for young people to have sexual relations before marriage.
na anasema Ni vizuri kwa vijana wadogo kuwa na mahusiano ya kindoa hata kabla ya ndoa.
And he actually did say that this is good.
Na kimsingi alisema kwamba hili ni sawa, hili ni jema.
But God said, through the prophet Isaiah,
Lakini Mungu amesema kupitia nabii Isaya
chapter 5 and verse 20,
aya ya tano na I mean, sura ya 5 mstari wa 20,
"Woe to those who call evil good and good evil."
ole wao waitao wema uovu na uovu ni wema.
God defines what is good.
Mungu ndiye anayesema nini ni chema.
So when he says here to do good,
Kwa hiyo anaposema hapa kufanya wema, tunajua hiyo inamaanisha nini.
we know what that means. Paul gives a long list of good things to do in Romans chapter 12.
Katika Warumi sura ya 12 Paulo anatupa orodha ya mambo mengi pale ya kufanya,
To show hospitality,
kuonesha hospitality, kuonesha ni ukarimu, kuonesha wema kwa watu,
to show kindness to people, to weep with those who weep,
kulia pamoja na waliao,
to rejoice with those who rejoice.
kufurahi na wale wanaofurahi.
Those are examples of good things.
Hiyo ni mifano ya mambo mazuri.
And then the fourth command, or fifth command, excuse me,
Alafu na amri ya tano,
seek peace.
tafuta amani.
Jesus is the Prince of Peace.
Yesu ndiye mfalme wa amani.
He taught, blessed are the peacemakers.
Alifundisha na kusema kwamba wamebarikiwa wale wapatanishi, si ndio?
Jesus said in John 14 and verse 27,
Katika Yohana 14 mstari wa 27 Yesu alisema,
"Peace I leave with you."
anasema ninawaachia amani.
Paul would say in Philippians 4 and verse 6
Katika Wafilipi 4 aya ya 6 Paulo anasema
that the peace of God surpasses all understanding.
ya kwamba amani ya Mungu inazidi fahamu zote.
Paul would say in Romans 12,
Katika Warumi sura ya 12 Paulo anasema
as far as it depends on you,
maadamu tu na kutegemea wewe,
be at peace with all men.
uwe na amani na watu wote.
We're not going to have fights over unimportant things.
Hatutakwenda kupigana dhidi ya mambo yasiyo na muhimu.
Your friends, your neighbors, your co-workers, you need to try to be at peace with them,
Rafiki zako, majirani zako, wafanyakazi wenzako, unatakiwa ujaribu kuwa na amani nao,
except in one area,
isipokuwa katika eneo moja tu,
and that's preaching the gospel of Jesus.
na hiyo ni kuhubiri Injili ya Yesu.
We're not going to seek peace
Hatutakwenda kutafuta amani
when it comes to the doctrine of God.
inapokuja swala la fundisho la Mungu.
Now, we can have peace in all of these other areas
Tunaweza kuwa na amani katika maeneo mengine yote haya,
that are not based on what the Bible teaches.
mambo ambayo hayajajikita katika fundisho la Biblia.
But Jesus said, I came not to bring peace, but a sword.
Lakini Yesu alisema sikuja kuleta amani bali upanga,
And he's talking about the doctrine of God.
na anazungumza kuhusu fundisho la Mungu.
And then the next section,
Na katika sehemu nyingine,
which is verses 15 through verse 22,
hiyo ni kuanzia aya ya 15 mpaka ya 22,
is contentment can be found
ni kwamba kuridhika kunaweza kupatikana
in the midst of trials.
katikati ya majaribu.
God doesn't promise that our life is going to be free from conflict.
Mungu hajawahi kuahidi kwamba maisha yetu yatakuwa mbali au yatakuwa huru na migogoro.
You're going to have troubles.
Utakuwa na masumbufu.
I'm going to have troubles.
Mimi vile vile nitakuwa na masumbufu.
But God promises that He will be with us during those troubles.
Lakini Mungu ameahidi kwamba atakuwa pamoja nasi nyakati za matatizo haya.
Notice what He says in verse 15.
Angalia anachokisema katika aya ya 15 Zaburi ya 34.
The eyes of the Lord are toward the righteous.
Anasema macho ya Bwana huwaelekea wenye haki,
His ears are open to their cry.
na masikio yake hukielekea kilio chao.
The face of the Lord is against evildoers.
Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya.
We talked about this yesterday,
Tumezungumza kuhusu hili jana
where we're talking about God's eyes, God's ears, God's face.
tulipozungumza kuhusu macho ya Bwana, uso wa Bwana, masikio ya Bwana.
We are never away from the presence of God.
Come again, sir?
We're never away from the presence of God.
Hatupo mbali na uwepo wa Mungu.
He sees us.
Anatuona, anatusikia,
He hears us. He knows what is happening in our lives.
anajua nini kinaendelea katika maisha yetu.
I live a long way away from here,
Ninaishi mbali na hapa,
thousands of miles.
Maelfu kwa ya maili.
It took me over 25 hours on an airplane to get here.
Ninapokuwa katika ndege inanichukua zaidi ya masaa 25 kufika hapa.
Isn't it amazing
Si jambo la kustaajabisha
that God can see everything that's happening in your life
ya kwamba Mungu anaweza kuona kila linaloendelea katika maisha yako,
and see everything in my life, even though I live a long way away?
na wakati huo huo anaweza kuona kila linaloendelea katika maisha yangu hata ingawa niko mbali sana.
He can hear what you say,
Anaweza kusikia wewe unachokizungumza na anaweza kusikia kile ninachokizungumza wakati huo huo umbali wa zaidi ya maili 1000 huko.
and he can hear what I say thousands of miles away. So we should find contentment in that God that we serve.
Kwa hiyo tunatakiwa kuridhika na Mungu tunayemtumikia.
Notice the trials that David lists here,
Angalia majaribu ambayo Daudi anayaorodhesha hapa,
the difficulties.
mambo magumu.
In verse 15, they're crying, the righteous are crying.
Katika aya ya 15 wenye haki wanalia,
And then in verse 17, they're crying.
na aya ya 17 vile vile wanalia.
And then last part of verse 17, they have troubles.
Alafu sehemu ya kipande cha mwisho cha aya 17 wanataabu,
In verse 18, they are brokenhearted.
na katika aya ya 18 wana mioyo iliyovunjika,
They are crushed in spirit.
wana roho zilizopondeka.
Verse 19, they have afflictions.
Aya ya 19 wana dhiki,
And then in verse 21,
na aya ya 21
there are those that hate them.
kuna watu wanawachukia.
If you're counting, there are 7 difficulties that face the righteous.
Ukizihesabu utaona kuna mambo 7 magumu yanayowapata wenye haki hao.
But notice in all of those verses,
Lakini angalia katika aya hizi zote hizi
he talks about how the Lord delivers.
anazungumza namna Bwana anavyookoa.
He actually says that twice.
Kimsingi anazungumza hayo hivyo mara mbili.
Verse 17, he delivers them out of their troubles.
Aya ya 17 anasema walilia naye akawasikia akawaponya na taabu zao.
Then in verse 19, he delivers them.
Aya ya 19 vile vile amewaokoa.
Are you happy?
Una furaha?
If you are not happy,
Kama huna furaha,
then this Psalm 34 can help you.
basi hii Zaburi ya 34 inaweza kukusaidia.
It can show you a way to find genuine happiness.
Inaweza kukusaidia kukuonesha njia ya kupata furaha halisi.
We started out by saying
Tulianza kwa kusema
that the world is wrong in how they describe happiness.
ya kwamba ulimwengu hauko sahihi kwa namna wanavyoelezea furaha.
Happiness is not in things.
Furaha haipatikani katika vitu.
Happiness is not found in good health.
Furaha haipatikani kwa kuwa na afya njema.
True happiness is found in the Lord.
Furaha ya kweli inapatikana katika Bwana.
And verse 22 is a fitting conclusion.
Na aya ya 22 ni hitimisho lenye kushibisha.
The Lord redeems the soul of his servants,
Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake,
and none of those who take refuge in him will be condemned.
wala hawatahukumiwa wote wamkimbiliao.
Not a single one.
Hakuna hata mmoja.
You know, it is encouraging to me to see this large number.
Kwangu mimi inanitia moyo sana kuona idadi hii kubwa.
And as I mentioned yesterday, it had been about 12 years since I was last in Arusha.
Na kama nilivyosema jana, tangu nije hapa kwa mara ya mwisho imekuwa takribani miaka 12.
There are some people that I saw 12 years ago that have passed on to go be with the Lord.
Kuna watu ambao niliwaona hiyo miaka 12 iliyopita wameshatangulia kwenda Kuwa na Bwana.
I do not know when my next trip here will be,
Sijui wa safari yangu inayofuata itakuwa lini,
and I may not see you again
na inawezekana nisiwaone tena
except in heaven.
isipokuwa mbinguni.
I find contentment in that
Ninajisikia kuridhika katika hilo
because I enjoy being with you so much.
kwa sababu ninafurahi sana kuwa pamoja nanyi.
I love your singing.
Napenda mnavyoimba,
I love your interest in the Word of God.
napenda namna mnavyovutiwa na neno la Mungu.
You are the kind of people that I want to spend eternity with.
Ninyi ni aina ya watu ambao napenda kuwa nao maisha ya umilele.
So I'm thankful that we have a God
Kwa hiyo ninashukuru ya kwamba tunaye Mungu ambaye atatuleta pamoja
that will bring us together and we'll be able to enjoy fellowship for eternity.
na tutakuwa na uwezo wa kufurahia ushirika kwa umilele wote.
Brothers and sisters,
Ndugu zangu wakaka na wadada,
be steadfast,
simameni imara, msitikisike,
be immovable, stay constant in the work of the Lord,
endelea kufanya kazi ya Bwana, kwa sababu tunajua
because we know that our work will not be in vain in the Lord.
kwamba kazi yetu si bure mbele za Bwana.
Is it possible that everyone here can be saved?
Come again?
Is it possible that all here will be saved?
Inawezekana kwamba wote hapa wakaokolewa.
Of course.
Ndiyo, bila shaka.
Let's all stay faithful
Basi na wote tuendelee kuwa waaminifu
so we will all see each other again
ili tuweze kuonana tena kwa mara nyingine kule mbinguni.
in heaven. God bless you. Thank you.
Mungu akubariki.